On to the next one. Baada ya Masha Love kuzidi kupata dili za ubalozi na makampuni mbalimbali, watu wengi wamekuwa wakishangazwa inakuwaje kampuni hizo zinamwamini Masha kulingana na vituko ambavyo anavifanya mtandaoni. Sasa kama bado unajiuliza, ebana, msikilize na umtazame Masha kwa uzuri kabisa kupitia Wasafi TV, alafu nitarejea na mengine mazuri zaidi.
Kwanza kabisa customer care yangu ni nzuri kwa wateja. Unajua kwenye biashara kikubwa kabisa ni customer care, watu wanaangalia. Na kingine, mimi ni mtoto ambaye nimetokea familia ya kimaskini. Mimi ni maskini. Mimi ni mtoto wa Uswahilini. Kama unavyojua watoto wa Uswahilini tumekaa na wazazi wetu, tumefunzwa jinsi ya kufanya kazi. Mimi nikipewa kazi yako naifanya vizuri, na ndio maana napata ubalozi, watu wananiamini. Kwa hiyo basi Mchaga, nataka nikwambie kitu kimoja. Wananiamini, nafanya kazi zao na kutokana wanaona mapambano yangu, natangaza maduka ya watu vizuri. Ndio maana unaona watu wanazidi kuniamini na kunipa ubalozi.
Okay, kuna watu wanasema balozi zako nyingi ni za bei rahisi sana. Ndio maana kila wiki wanakuja.
Hapana, sijawahi kuwa na ubalozi wa bei rahisi hata siku moja. Naweza nikatoa mikataba yangu nikawaonesha. Yaani mimi hapa nikichukua hela maximum, yaani nikisema nihesabie mkataba wangu wa mwaka, sababu nina miezi 6 na mwaka. Mkataba wangu wa mwaka ni milioni 50, ambaye miezi 6 ni milioni ngapi?
Kwa mwaka milioni 50.
Ni milioni 50.
Miezi 6 itakuwa milioni 25.
Milioni 25. Kwa sasa mimi mikataba yangu ni hivyo. Ambaye nikisema naweza nikachukua labda mfano, nikasema labda mfano tukipiga ile hela kwa mwezi, mfano matangazo ya mwezi ni milioni 6.
Milioni 6 kwa mwezi.
Yaani mwezi huu mmoja ni milioni 6.
Na kwa mwezi labda kwa haraka haraka Masha, kwa kutu inspire, unaweza kuongeza kama shilingi ngapi kutokana na balozi zako zote ukizijumlisha?
Nikijumlisha hela nyingi inaweza ikafika hata milioni 300 au milioni 200. Yeah.
Wewe Masha Love wewe.
Yeah, ni kweli. Tutakuja kuposti gorofa hapo.
Unajenga kabisa?
Yeah. Ndiyo najenga.
Wapi?
Najenga zangu huko Kigamboni.
Kigamboni.
Yeah.
Hongera sana.
Na Chanika pia ninajenga.
Chanika pia unajenga.
Yeah.
Okay. Lakini watu wanakuona kama vile
Kwa sababu washazoea kila mtu anaposti maisha yake mtandaoni. Mimi sijai kuposti hata nimenunua TV. Lakini nina inchi 75 ndani. Sijai kuposti hata kama tuseme si nalalia kitu gani, sijui nina hiki, sijawahi kuposti. Lakini kuna wale ambao wanaposti, wanaweza kuposti mtu kaposti lenji, si kaposti nini, hapana. Nataka nimalize vitu vyangu afu nitaviposti vote kwa wakati. Watu waone ili waamini. Sababu mwingine anaweza akajua nafanya drama. Lakini mimi unaniona chizi na hela kushinda wewe ambaye unajiona wewe mzima. Wewe unaniangalia muda huu. Nina jina star, nina jina, afu nina hela. Na star mpaka na kela. Na nina mibalozi mpaka na kela. Afu unaweza ukasema mibalozi yangu ya bei rahisi. Mimi nakuangalia na kucheka, huyu ajui ya benzesini.
Nikukumbushe tu nyuma, like sometime last year, mwaka jana kwenye Refresh tulikuletea story ya Masha Love kuolewa, hadi tukaenda nyumbani kwake tukazungumza na mume wake ambaye tena alioa wanawake wawili kwa siku moja akiwemo Masha. Sasa leo tumemuuliza bwana, vipi ndugu yetu, ndoa yako vipi eh? Vipi pia kuhusu ule ujauzito wako, maana inasemekana una ujauzito, kuna nini hapo? Haya basi, majibu yake ndo haya hapa.
Mchaga, mimi sijawahi kuolewa.
Hujai?
Sikuwahi kufunga ndoa na mtu yoyote. Sikuwahi. Wale watu walikuwa niliwafanyia tu matangazo, walinilipa na nikaachana nao muda tu. Na kingine mimi sikuwahi kuwa na mahusiano ya serious na mtu yoyote. Cha kwanza. Na bado pia siko kwenye mahusiano. Ila nina ujauzito, nilikuwa na date na jini yule jini Mkatakamba ambaye mafufu, nilikuwa na date naye kanipa mimba imeingia kwa bahati mbaya. Na mtu ambaye alikuwa ananihudumia tumedate miezi 8.
Nani yani huyo Jimmy Mafuvu huyo?
Tumedate miezi 8 Mchaga. Kanipa ujauzito na mpaka kumpeleka huko sikutaka, ni yeye mwenyewe ndo ametaka. Alinikopa kimapenzi. Haitakuwa alipe kodi, alishindwa kulipa. Nilikuwa na mgonjwa nyumbani, haitakuwa nisaidie kuhudumia, hakuhudumia. Sijui unanielewa Mchaga?
Kwanza umependeza na shati lako.
Asante.
Nilisikia kama unazungumza na watu kaambia bwana umepewa na Zuchu ile zawadi.
Jamani, nimeletewa zawadi kibao na Zuchu. Ikiwepo moja hapo ili hapo.
Shati kutoka
Kutoka USA. USA wanasema USA.
USA. Masha.
USA.
USA.
Au hivyo inaitwa USA.
Ni USA. SA.
Haina haja kuiongelea tu.
Kirefu chake unakijua?
Sijui.
Hata kidogo. United States of America.
Ai, wewe ushasema inatosha bro.
Sasa kwa wewe unaijiuliza ni kwa sababu gani Masha Love ameachana na Jimmy Mafufu na kuingia kwenye mtafaruko mzito hadi kuvujisha sauti na video zao za kimahaba. Tiriri mama tiriri.
Namwambia nina ujauzito, hapokei simu. Pia Mafufu bila kusahau, labda leo niseme ukweli. Kilichonikwaza alikuwa anatembea na rafiki yangu. Nikaja kushika simu ya rafiki yangu nataka kumpigia yeye, alivyoniblock nakuta message wanachati, wanatumiana picha za ajabu, picha za utupu, video, yeye mwenyewe mtu mzima ovyo, afa ajiita mzee wa makanisa. Yaani ni uchafu ambao anaufanya huyo Mafufu. Kwa mimi ndio maana nikaruka naye, nikasema sijaheshimu. Ndio maana nimeruka naye, lakini kwamba sio iko kitu kifanye eti kuwatisha wanaume wengine. Maana sasa hivi Mchaga imetokea kwamba kuna bwana anamfukuzia. Huyo bwana imekuwa tena anaweka message ambazo masaa 24 zinafutika. Kwa kwamba ina maana anaamini kwamba mimi ni mwanamke ambaye naweza nikamdhalilisha.
Na kweli sasa hivi watu wanakuogopa Masha.
Wananiogopa. Yaani nimekuwa DM nilikuwa natongozwa kwa siku na wanaume 20, 30, lakini sasa hivi wamepungua idadi, natongozwa na wanaume 5 kwa siku. Na hao wanaonitongoza nikichati nao WhatsApp. He. Wameweka zile message ambazo ishapia lini.
Disappearing. Ni?
Ishapia lini. Inaitwa hivyo.
Disappearing, yeah.
Sijasoma mwanangu, si unaelewa? Kwa hiyo sasa yani masaa 24 message zimeruka. Na mimi unanijua kaka, dada yako napenda vidred. Sitakaga wanaume ambao walikuwa wako serious na maisha. Kwa hiyo wale nao wanasema hatutaki.
Sasa kwa namna hii Masha tutaolewa kweli?
Mimi naweza nikasema nitaolewa kwa sababu wako wanaume ambao wengine wako tayari kwa kila kitu.
Hivi ushapata mwanaume ana hiyo hivi karibuni labda pengine ambaye ana mipango ya kukuoa kabisa?
Kiukweli kabisa sijapata mahusiano bado. Siko kwenye mahusiano kama nilivyokuambia. Huu ni mwezi wa ngapi? Kuanzia mwezi wa 10, no. Wa 9, wa 10, wa 11, wa 12. Kwa hiyo nina miezi 4 sijaingiliana na mtu. Toka niwe mzito.
Masha.
Kwa hiyo hapa naogopa kwanza mimba yangu isije ikaharibika kwa sababu bwana ambaye namtegemea ndio hivyo kitatange.
Kwa hiyo mmefikia wapi sasa yeye naye anahudumia lakini?
Anahudumia, lakini kama kuhudumia kwake yani sio kwamba anaongea na mimi, anatuma tu hela kani block. Asihudumie mchezo, unamjua Juma Lokole? Mimi Juma Lokole ni pambe yangu. Anasimamia kila kitu.
Anakusaidia kwenye masuala ya matumizi.
Yaani kwa kila kitu Juma kiukweli nampenda.